Ile kadi nyekundu ilikuwa ni sahihi kwa Kagoma kupatiwa ama haikuwa sahihi? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza baada ya mechi, kabla ya mechi kumalizika, baada ya lile tukio, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanamshambulia mwamuzi Dahane.
Ndio.
Lakini mimi niseme ukweli, mashabiki wa Simba wameamua kujifariji kwa mwamuzi baada ya kupoteza kombe.
Yeah.
To me mwamuzi jana amechezesha mechi vizuri na naweza nikampa 95 chini ya 100.
95 chini ya 100.
95 chini ya 100.
Naweza nikampa.
Naam.
Kwa sababu gani? Maamuzi yote makubwa ya mchezo ameamua vizuri.
Naam. Okay, sawa.
Maamuzi makubwa.
Najua utayataja hayo maamuzi.
Tukianza na tukio la Kagoma.
Ehe.
Kagoma first half alipata kadi ya njano. Kwa hiyo wakati anaingia kipindi cha pili alikuwa anajua kabisa nyuma yake kuna kadi ya njano, alitakiwa kuwa makini. Berkane wanashambulia, wamevuka phase ya kwanza, wamekwenda phase ya pili, wamekwenda phase ya tatu ambayo ni creation. Ilikuwa ni 3 versus 3. Mabeki watatu wa Simba wamebaki, Rihai ambaye alikuwa na mpira anaangalia vision, na washambuliaji wawili wa Berkane tayari wamefungua, wako tayari kupokea pasi. Kagoma alichokifanya ni kutokea nyuma kucheza mguu wa kushoto wa Rihai. Kwanza hakugusa mpira. Kwa mara ya kwanza nilivyoangalia niliona kama Kagoma kagusa mpira.
Yeah.
Lakini baada ya kuangalia replay, kuangalia kurudia tena tena inajionyesha vizuri. Kagoma hakugusa mpira na alikwenda kuucheza mguu wa Rihai. Mwamuzi mbele yake ameona kwamba Kagoma kaharibu shambulizi la Berkane ambalo pengine lingeweza kuzaa goli. Lakini bado Kagoma akaenda kufanya a tackle from behind ambayo imemweka chini mchezaji, ina maana ingeweza kumuumiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kadi ya pili ya manjano. Kama Kagoma asingekuwa na kadi ya kwanza ya njano, lile tukio sio la straight red card, lakini ni tukio la kadi ya njano kumuonya. Sasa imetoka kadi ya njano imekutana na kadi nyingine ambayo alipata kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa red card, yani bila kipingamizi chochote.
Yeah.
Kwa tukio la kwanza unampa max.
Yeah.
Matukio mengine ni hizi 50-50 ambazo Berkane walikuwa wanazipata.
Yeah.
Nitakwambia kwa nini nimempa 95. 5% nimemnyima mwamuzi kwa sababu kuna tukio moja ambalo alilifanya kwangu mimi sikulielewa. Kamara alidaka mpira wakati, I mean, aliruka juu kudaka mpira, mchezaji wa Berkane akamfanyia madhambi, ina maana hakumpa uhuru wa kuudaka ule mpira ukatoka nje, mwamuzi akaweka kona.
Ya, ile ni kweli, naikumbuka.
Kama unaikumbuka ile, kiukweli ilikuwa ni foul na 5% mimi nimezikata pale.
Yeah.
Lakini ukimwangalia Munir golikipa wa Berkane alikwenda kudaka mpira, mchezaji wa Simba akamharas, mwamuzi akaweka foul. Tukio kama lile lile la Kamara. Mimi ndo tukio ambalo nililiona mwamuzi amefanyaje, ameharibu.
Yeah.
Lakini hizi foul ambazo alikuwa anatoa katikati ya uwanja, alikuwa anawapa Simba, anawapa Berkane.
Yeah.
Narudia tena, ligi yetu ya Tanzania inatulemaza, waamuzi wetu wanatulemaza sana.
Kina Kefa Kayombo hao.
Kina Kefa Kayombo, kwa sababu mchezaji akiguswa kidogo kipenga, yani contact kidogo kipenga, kipenga.
Yeah.
Wachezaji wanazoea, mashabiki wanazoea kwamba kila mguso ni foul, lakini intensity ya CAF Champions League na CAF Confederation ni tofauti. Hawa waamuzi wana level ya kuchezesha mpaka World Cup, wanajua kitu kinaitwa pressing. Kuna muda mtu anampress mwamuzi anasema tuendelee, hiyo ni fair challenge.
Yeah.
Sasa zile ndo zilikuwa mashabiki wana shout, lakini 50-50 ambazo Simba walipata, Berkane walipata. Kwa hiyo ukija tukio la goli la Mukwala, clear offside. Na hata alikuwa kwa upande wa mwamuzi ni VAR ambao walikuwa wanafanyaje, wanaamua.
Yeah.
Mwamuzi alisema okay, subirini tupate maamuzi, kwa sababu wakati goli limefungwa mwamuzi hakunyoosha mkono kwamba ni offside, yeye alishakubali, lakini akasubiri confirmation ya VAR.
Yeah.
VAR wamechora mistari, wamegundua kwamba ni clear offside.
Ila Hans, mimi hiyo napingana na wewe.
Unapinga kabisa hiyo,
Ipi?
Hii ya 95 alafu 5 umemnani mwamuzi.
uelewi.
Kwanza waamuzi huwa wana rate yao, wana rate kwenye 10.
Unaweza ukarate kwa 100 au 10 ni sawa.
Sawa tu.
Sawa. Yule mwamuzi kwanza ujue kwenye hatua hii, hizi hatua za kuanzia robo, nadhani robo na nusu mpaka hii hatua, waamuzi walikuwa wanachezesha mechi hizi ni waamuzi watano Wale ambao wamekuwa selected na FIFA kuchezesha mashindano yao makubwa kutoka Afrika. Huyu mwamuzi yeye hakuwemo, huyu mwamuzi wa jana, na jana ndo kajitokeza kaletwa kwenye mechi ya fainali. Lakini cha pili yule mwamuzi
Lakini ukumbuke huyu Daane alichezesha mechi ya robo finali msimu uliopita ya CAF.
sawa, msimu uliopita watu ujue, msimu uliopita na msimu huu kuna mtu anachezesha hata mechi ya msimu uliopita, msimu huu anaondolewa kwenye ratiba kama hauko vizuri.
Lakini ni mwamuzi wa viwango.
Sawa, lakini mwamuzi ambaye ana matatizo. Na ukiangalia kwenye mechi ya jana, mimi nakuambia ukweli, yule mwamuzi na alichezesha chini ya kiwango.
Kwa tukio gani?
Na unaweza mimi nikwambia hata hizo 50-50 unazosema, kuna wakati Budo Mutale alikuwa anachukua mpira kwa mchezaji wa Berkane, sawa, ile ya 50-50 hiyo unayosema, ile shoulder unaona.
Ilikuwa shoulder ile nakumbuka. Na Juma tena hapo kwa kuongezea, kuna mazingira hayo yote ambayo yameamuliwa hayo. Offside was a clear offside pamoja na red card ni sawa. Lakini kwenye kipengele ambacho mwamuzi ni kama alikuwa na delay ni kwenye yale mazingira ambayo Simba ilikuwa inaonekana anataka kunufaika na ule mpira, then yeye akawa anapiga firimbi.
Yes, anapuliza. Na hiyo nikwambie, unajua mwamuzi si lazima mwamuzi akupe penalty au mwamuzi atoe kadi ndipo muone kama anawaumiza. Kuna wakati mwamuzi anaweza akawa anaumiza movement kwa kupuliza. Hizo ni sehemu mojawapo ya mwamuzi kuona kama ana delay nyinyi wengine timu pinzani pate kujipanga. Mwamuzi yule hata hiyo offside ambayo tunaizungumza, mimi wakati niko uwanjani, kwa sababu sisi tulikuwa tunaona mara moja, nilimwambia mtu hii ni offside kwa sababu nilimuona Mukwala kama kaenda peke yake. Lakini angalia marudio ya watu wa VAR, hawakuonesha. Kuna wakati ambapo hawakutaka kuonesha na kuchora ule mstari ambao watu wengi wanatakiwa wachore ili tuone offside ya Mukwala. Lakini pia kabla Mukwala kugusa mpira kwa kichwa, kuna sehemu huo mpira uliguswa na ule ukuta wa Berkane ambao unaweza kuwa ulikuwa unaua movement ya offside.
Unajua mimi ninachokataa ni kitu kimoja. 50-50 Simba walipata, Berkane walipata. Jana mwamuzi amewapa Simba faulo 20. Berkane wamepata faulo 13. Hizi hapa takwimu, hizi hapa. Simba wamepata faulo, yani mwamuzi amepuliza kipenga kuwapa Simba faulo 20, Berkane 13.
Wapi?
Ndio maana nimekuambia kwenye 50-50 challenges timu zote zilifaidika. Kuna muda alikuwa anapuliza anawapa faulo Simba, kuna muda anapuliza anawapa Berkane, lakini maamuzi makubwa ambayo yaliamua game yote kayachezesha vizuri.
Hansi. Issue ni kwamba hizo filimbi ni kweli ametoa 20, si ndio? Lakini mpira huko kati, Simba wako huko nyuma kwao, inatokea foul, anapiga filimbi, ni kweli. Tunazungumzia yale mazingira ambayo unaona kabisa Simba akiachiwa hapa ananufaika moja kwa moja na movement.
Sasa kama umecheza faulo unafanyaje?
Mfano, no, listen. Kuna mazingira ambayo unaona was a fair challenge.
Yeah.
Unaelewa? Yaani ni kitu cha kawaida.
Mfano.
Mfano kuna ile tena Mutale kwa sababu ndo alikuwa hatari jana. Unaelewa? Kuna hizo moment zaidi ya mbili. Ulikuwa unaona ni
Ile moja Mutale alishika ile.
achana na ile ya kushika. No, sio kushika.
No.
Was the shoulder.
Mkali ule mpira Mtale
Unaelewa?
Shoda
akushika, kwa
Hakushika.
mpira.
sababu ili ushike mkono unatakiwa utoke kwenye eneo lako.
Sasa
Ayo
Okay.
nisikilize.
labda niongee kitu kimoja.
Yeah.
Unajua tafsiri ya kushika imekuwa inasumbua watu wengi.
Yeah.
Lile tukio ni Mutale kashika. Yaani hakuna haja ya kupepesa macho kwa sababu moja iko hivi.
Safi sana.
Timu inayoshambulia,
Kwenye build up.
tukio lolote lile, mpira ukidunda chini umetoka juu ukakugonga mkononi, umeshika.
Ni faulo. Ni sahihi.
Tukio lolote lile, timu inayoshambulia.
Okay.
Tukio ambalo limetokea kwa Mutale ni wao ndo wana mpira, wanaanzisha shambulizi, mpira umetoka chini kuja juu, umekutana na mikono yako, umeshika.
Yeah.
Yaani kuna moment zikitokea, ingekuwa imetokea Simba ndo wana defend, imetokea kwa Mutale, mwamuzi anaacha kama ilivyo na watu wanaendelea
Kwa sababu mkono ulikuwa kwenye natural position.
kwenye eneo lake.
Yeah.
Lakini ina maana ule mpira wangeuacha, Simba wakaenda kufunga. VAR ina check kwenye build up kuna mkono wa Mutale.
Kwa hiyo hizo situation
Kwani ile kuna mtu anabisha kwamba
Sasa wenyewe ndo umesema kwamba hakushika mkono, ulikuwa natural position.
no, mimi no, mimi sijakwambia ile. Mimi nimekwambia kuna moment alikuwa pembeni, unanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile pale ni tunakubaliana kwamba alishika. Yaani huhitaji hata mganga kuja kukwambia.
Yeah.
Unanielewa? Lakini mimi nazungumzia kuna zile moment ambazo ulikuwa unaona Simba wanafanya counter attack. Unaelewa? Tena kuna moja Yani unaona kabisa, unaona hii hapa anatakiwa advantage.
Advantage.
Unapiga filimbi wakati mpira yuko nao wa nini?
Sasa
Unaile was a fair
No.
advantage wakati mtu amecheza madhambi.
challenge.
Tuna